Na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, tuendelee kukujuza yanayojiri katika ulimwengu kupitia katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adamu Hussein Chawia. Miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo wakati huu ni lile puto la Uchina lililoruka juu ya anga la Marekani mapema mwaka huu. Taarifa zinadai kwamba limefanikiwa kukusanya taarifa za kijasusi kutoka katika kambi za kijeshi kwa siku kadhaa kabla ya kuangushwa. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze juu ya suala hili. Wakati Marekani inaendelea kuweka uhasama dhidi ya Uchina, China inadaiwa tayari imeshateka taarifa nyeti za kijasusi kutoka katika kambi mbalimbali za kijeshi kwa siku kadhaa baada ya puto lake kuingia ama kuruka katika anga ya Marekani mapema mwaka huu. Katika ripoti iliyotolewa kwa vyombo vya habari vya Marekani, puto hilo limeweza kutuma data hadi Beijing kwa wakati halisi, kwa mujibu wa NBC News ikinukuu maafisa wa Marekani. Kifaa hicho kilikusanya mawimbi ya kielektroniki badala ya kupiga picha, kulingana na afisa mmoja aliyenukuliwa na shirika hilo la habari la NBC. Ikulu ya White House bado haijathibitisha ripoti hiyo, lakini ukweli ni kwamba puto lile limekusanya taarifa nyeti katika kambi za jeshi la Marekani. Lakini maafisa wa Marekani wanasema waliweza kupunguza uwezo wa kukusanya taarifa za kijasusi za puto hiyo ilipoelekea kote nchini. Siku ya Jumatatu, msemaji wa idara ya ulinzi alisema kuwa FBI bado ilikuwa inachunguza vifusi vya puto hilo. Tunajua kwamba puto iliweza kuongozwa na kuendeshwa kimakusudi kwenye njia yetu, alisema msemaji Sabrina Sai, ambaye alikaa kusema ni maeneo gani ya kijeshi ambayo puto hiyo iliweza kupita. Bado tunafanya tathmini ya taarifa ambayo iliwezesha China kukusanya taarifa zetu za kijeshi, lakini tunajua kuwa hatua zilizochukuliwa zilitoa thamani ndogo kwa kile ambacho wameweza kukusanya kutoka kwa satellite hapo awali. Maafisa wa Marekani wanasema walifuatilia puto hilo juu ya Alaska na Canada kabla ya kuingia tena kwenye anga ya Marekani mapema mwezi wa Februari. Puto hilo iliyokuwa na urefu wa takribani mita 60 ilidunguliwa katika pwani ya South Carolina tarehe 4 mwezi Februari na ndege ya kivita ya Marekani. Maafisa wa Marekani baadaye walisema walikuwa wameipata puto hiyo. Maafisa wa China wanasema ilikuwa ni puto ya kiraia ya kuchunguza hali ya hewa na kwamba Marekani ilijibu kwa ukali kwa kuliangusha. Maafisa waliviambia vyombo vya habari vya Marekani kwamba China iliweza kudhibiti puto hiyo ili iweze kupita mara kadhaa juu ya kambi za kijeshi. Tukio hilo lilizua mzozo wa kidiplomasia na kusababisha waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kusitisha safari yake ya kuelekea huko nchini China. Lakini wiki chache baada ya puto hilo kudunguliwa, ndege za kivita za Marekani ziliangusha puto zingine kadhaa ambazo walishuku kuwa zimetoka nchini China. Idara ya ulinzi ya Marekani inasema China inaendesha puto kadhaa duniani kote. Lakini pia kuhusu namna ambavyo watu wa Uchina wanatumia maputo katika masuala ya ujasusi, hili halikuanza katika siku za hivi karibuni, lakini ni utaratibu ambao China walikuwa nao kwa siku nyingi. Habari za puto la kijasusi la China kuelekea juu ya Marekani zimewacha wengi wakishangaa kwa nini Beijing ingetaka kutumia chombo kisichokuwa cha kisasa katika uchunguzi wake wa eneo la Marekani. Lakini uwezo wa puto hilo hauko wazi, ila wataalamu wanasema hutumika zaidi kama ishara kuliko tishio la usalama. Ilionekana ikielea juu ya jimbo la Montana siku chache kabla ya ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken kwenda China. Lakini mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani ambaye alitarajiwa kukutana na Rais Xi Jinping wa China aliahirisha safari yake kutokana na kile kilichofanywa na Beijing. Pengine Beijing inajaribu kutoa ishara kwa Washington, wakati tunataka kuboresha uhusiano, sisi pia tuko tayari kwa ushindani endelevu kwa kutumia njia vyovyote iwezavyo, lakini bila kuzidisha mivutano. Na ni chombo gani bora zaidi kwa hii kuliko puto inayoonekana kutokuwa na hatia? Mchambuzi huru wa nishati ya anga He Zhuangming aliliambia shirika la habari la BBC.
Puto ni mojawapo ya aina za zamani zaidi za kiteknolojia za ufuatiliaji. Wanajeshi wa Japan waliwahi kutumia kurusha mabomu ya moto huko Marekani wakati wa vita vya kidunia vya pili, lakini pia zilitumiwa sana Marekani na Umoja wa Kisovieti wakati wa vita baridi. Hivi majuzi zaidi, Marekani imeripotiwa kuwa inazingatia kuongeza inflatables za urefu wa juu kwenye mtandao wa uchunguzi wa Pentagon. Puto la kisasa kwa kawaida huelekea kati ya kilomita 24 hadi 37 juu ya uso wa dunia, sawa na futi 80,000 hadi 120,000. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, lakini kubwa kinachoaminiwa na Wamarekani ni kwamba China ilidukua baadhi ya taarifa katika kambi zao za kijeshi baada ya puto lake kuingia katika anga ya nchi hiyo ya Marekani. Ni kusihi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Na kazi yetu ni kuchambua taarifa mbalimbali ambazo zinajiri katika ulimwengu wa kisiasa, na zaidi wakati huu ni mgogoro ambao unazidi kufukuta kati ya Marekani pamoja na Uchina. Sasa wanaamini taarifa zao zimedukuliwa na majeshi ya Uchina, lakini pia wakati huu wanajiandaa kwa vita dhidi ya China ikiwa China itaweza kufanya mashambulizi huko katika kisiwa cha Taiwan kutokana na ziara iliyopangwa ya spika wa bunge la Marekani Bwana McCarthy. Basi endelea kuwa nasi zaidi, utaweza kupata taarifa hizi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.